Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana, jioni, ili tukujuze hali vile ilivyo hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe na masabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata. Wazalendo na Gasita, hali iko aje huko Uvira? Raia wa mulaumu Yakutumba kutokuingia kwenye uwanja wa mapambano, pia ashitumiwa vikali na raia wako huko kuwa kuna uwezekano ya kwamba ana njama ama ameweza kuonana na Gasita. Nord Kivu, Ituri na Walikale. Hayo ndiyo nakuletea nikikuelezea na hali vile ilivyo huko Rugezi, Mikenke na Katogota. Mkutano wa delegation kutoka Kinshasa, viongozi walipotoka Kinshasa wakiongozwa na waziri wameweza na mawaziri kadhaa wameweza walipowasili hapa Burundi, lakini lengo ilikuwa ni kwenda Uvira ili waweze kuona hali vile ilivyo baada ya wazalendo na raia kumkataa General de Brigade Gasita Olivier ambaye alikuwa ametumwa na serikali ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuenda kufanya kazi huko kwa 33e Region Militaire kama naibu wa jenerali aliyekuwa anaongoza hapo, lakini kwa bahati mbaya ameweza kuaga dunia kwa sasa tunapoongea. Mwaku Danieli ambaye alikuwa ni kamanda wa huko 33e Region Militaire kwa sasa hayuko. Delegation kutoka Kinshasa ilikuja ikiwa na lengo la kwenda kusurutisha ama kuweka mambo wazi na kuweza kuleta kuambia raia watulie na wazalendo ili waone kile watakachokifanya, bora amani iendelee. Lakini walipofika Burundi, ikumbukwe ya kwamba Burundi imetuma wanajeshi wake. Burundi imetuma wanajeshi wake hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo wanapigana upande wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wakipigana na jeshi la M23 na Twirwaneho, Nord Kivu na Sud Kivu. Japokuwa Sud Kivu, Nord Kivu waliweza kupigwa na kukimbia pamoja na jeshi lingine la taifa FARDC na wazalendo, lakini kwa sasa Sud Kivu bado wanapigana upande wa serikali. Hawa viongozi kutoka Kinshasa walipofika Burundi, Burundi iliwapokea kama ndugu jirani wapendwa vizuri, lakini wakawaambia kwamba hawatakuwa na uhusiano wote na wazalendo, hawatawahi fanya kazi pamoja na wazalendo. Sababu ambazo walizozitoa ya kusema kwamba hawataki wazalendo, hawamtaki Bitakwira. Sababu ni gani? Sababu hawa wamesema ya kwamba wazalendo hawaheshimu sheria, hawajui sheria ya mwanajeshi. Wazalendo wanapiga FARDC, wazalendo wanapiga jeshi letu la Burundi. Hizo ndio sababu wamesema ya kwamba watahudumu ama watafanya kazi pamoja na nchi jirani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini hawatawahi fanya kazi pamoja na kundi la kizalendo. Pia wamesema hawa hawamtaki Bitakwira Bihona-Hahi Justin. Wazalendo huwa wanatushitaki. Wamesema jambo lingine kuhusu linalosababisha wao kutokufanya na kundi hili la wazalendo. Jeshi la Burundi limesema ya kwamba sisi jeshi letu la Burundi la Kihutu na Watusi, sisi ni kitu moja, tunafanyia jeshi kwa nchi moja, tunapigania uhuru wa nchi moja, na sisi ni nchi moja, hatuna ubaguzi. Sisi ni jeshi moja, ambalo la jeshi la Burundi. Lakini wameshitumu wazalendo kuwa wanasema ya kwamba Warundi wako pamoja na Wanyamulenge. Wakisema Wanyamulenge wanamaanisha wale wanajeshi wa Kitusi ambao ni wa Burundi wako pamoja na jeshi la Burundi. Hii sasa nayo imesababisha jeshi la Burundi liseme ya kwamba halitawahi kutumika pamoja na wazalendo. Na wamesema ya kwamba pia mtu mwingine ambao hawatawahi kutumika naye ni Bitakwira Bihonahahi, ambapo Justin wamesema ya kwamba akona ideology mbaya zaidi, ambapo wamesema ya kwamba mwanasiasa anapaswa kufanya siasa lakini si kuchochea mambo ya chuki ya ukabila ambayo hata nchi za kimataifa zinashitumu nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kupitia wazalendo kuwa wanaendelesha maneno yasiyo mazuri na mambo yasiyo mazuri, pia na madiscours de haine ambazo zinatolewa. Katika wale ambao viongozi wanaotoa discours de haine kuna pia Justin Bitakwira Bihonahahi. Kwa hivyo Burundi lasema pia halimtake huyu Justin Bihonahahi Bitakwira. Lingine wamesema ya kwamba ambalo haitafanya waendelee kutumika pamoja na jeshi la Burundi ni kuwa ya kwamba wameweza na jeshi la wazalendo. Tafadhali, hao ni wanajeshi wa Burundi ama serikali ya Burundi, wamesema ya kwamba kile kingine ambacho kitasababisha wao kutokufanya kazi pamoja na jeshi la wazalendo ni kuwa wameweza kumkataa General de Brigade Gasita. Wao wameelezea kwamba huyu ni askari wa FARDC ambaye amependa nchi yake kiwango anaanza kupiga hata ndugu zake ili apiganie nchi yake. Wakasema ya kwamba hii sisi tunaitambua kama ujinga. Wakatoa hata mfano wakasema M23 juzi jeshi 7,400 wameweza kuhitimu kwa mazoezi na hawa ndio wataendelea kutumwa kupigana upande wa M23. Wasema Warundi, je, mbona huyu mmoja ambaye amejitolea kupigana upande wa serikali hamwezi kumkubali? Wamesema kwamba haya yanaonyesha udhaifu mkubwa wa wazalendo na raia kwa ujumla. Kwa hivyo wamesema kwamba hawatawahi kufanya pamoja na jeshi la wazalendo. Wazalendo wamepewa pesa kubwa mingi ili waweze kusimamisha maandamano ambayo yalikuwa yanaendelea hapa mjini Uvira. Habari tunazo za ukweli ni kuwa ya kwamba wazalendo, société civile wameweza kupewa pesa ili waweze kutulia. Hao ni viongozi wa wazalendo. Raia wamemlaumu. Habari, kabla niendelee na habari hii, habari tunazo zinasema ya kwamba société civile na wazalendo wamepewa 40,000 dola za Marekani ili waweze kunyamaza na kutulia, waache kupigana na FARDC na waache kumpinga Gasita. Raia wamulaumu General Amuli William Yakutumba kutokupiga Kamanyola kama raia wao wanataka kujihuzuru kwenye maneno haya ya kuwaunga mkono wazalendo mkiwemo Yakutumba, ambapo wanasema ya kwamba kama hawezi vita aweze kujihudhuru atoke kwenye jeshi hili. Wanasema ya kwamba mbona haendi kupiga Kamanyola? Hao ni raia ambao wanamtegemea kama mkombozi ambaye atakayewasaidia kukomboa eneo ambazo jeshi la M23 na Twirwaneho wameoccuper. Na katika habari zingine tunazo zinasema ya kwamba Zinasema ya kwamba huku Masisi, eneo la Kaza, Grupema Bashali Mokoto, kumeweza kuripotiwa mapambano makali kati ya kundi la M23 na jeshi la taifa FARDC na wazalendo. Walikale Pinga kwa sasa imezingirwa na jeshi la M23. Sina la ziada ila nakutakia kila la heri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante.